Shukuru. Umenikaribisha kuwa mwanao. Anakwenda kumlisha keki. Sasa Pendo, sijui utaanza na baba, sijui na mama. Ehe. Pendo anasema mimi kwa baba. Kweli nimegundua nafasi ya mtoto wa kike iko ndani ya mwanaume. Pendo anasema aha, bado cha mama. Yaani Pendo asubuhi yote umezunguka na mama, umemwanza baba. Ha. Pendo wewe. Haleluya! Utukufu kwa Yesu. Yes. Yes. Haya maharusi wote mnaweza mkageuka ukajiachia namna hiyo. Pendo. Cheza bwana. Twende. Ehe. Ehe. Yes.
Mimi ni kinare, mimi ni kinare, mimi ni kinare.
Ehe. Yes.
Mimi ni kinare, mimi ni kinare, mimi ni kinare.
Yes. Namna hiyo. Yes. Hiyo. Yes. Kamata, kamata studio. Shikilia hapo. Sasa naomba bwana harusi na mpambe wako. Mpambe bwana harusi, kamata sahani ya keki msindikize. Bwana harusi. Haya, unakwenda ukweni. Nawaambia jamani, mkija kwangu mtakula, mtakunywa vitu vitamu vitamu. Haya, studio twende. Ehe.
Mimi ni watu.
Hiyo.
Sema mimi ni watu. Sema mimi ni watu. Ah, mimi ni watu.
Ehe. Namna hiyo. Ehe. Ehe. Hiyo. Vitu anasema siku nikienda Iringa Mvumi atakuwa amebeba chakula anapeleka. Hiyo. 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 Naweza mkasimama mkampokea baba mkwe. Yes. Ehe. Ehe. Wazazi wanasema baba mkwe amekuja nyumbani, tusimame tumpokee. Yes.
Yesu ameniinua, Yesu ameniinua.
Ehe, kamatia studio. Kamatia studio. Vitu si hapo pana baba, mama, bibi, babu. Sasa angalia wakumlisha keki. Kamata keki yako vizuri. Nenda kamlishe babu, sijui ni bibi hapo, babu na bibi hao. Haya. Haya. Vitus anasema yupo mama hapa. Anataka anze na mama. Haya. Sogea. Anasema umenizalia chema bwana. Mama mzaa chema. Mama mzaa chema kwanza. Vitus anasema hapana. Mama kwanza. Alafu babu bibi baadaye. Ehe. Ehe. Namna hiyo. Anasema asante mama. Umenipa. Asante mama umenipa. Umenipa mke mwema. Oh! Anasema umenizalia chema. Yes. Namna hiyo. Kamata kipande kingine. Peleka pale kwa babu na bibi pale. Ehe. Ehe. Ukienda Iringa Mvumi, babu atakufungashia mahindi. Yes. Namna hiyo. Ehe. Haya, twende Vitus. Twende Vitus. Ehe. Haya. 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 Akina bibi wana wivu, wanasema mimi ndio mkubwa bwana, nilishe mimi kwanza. Ehe. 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 Haya, shikilia, shikilia, shikilia. Twende. Anafuata bibi mwingine. Ehe. Haya, twende babu. Babu anakwenda kula.
Nafasi nyingine ya kupumzika. Hapa tunazo keki ambazo moja itakwenda upande wa bwana harusi, moja itakwenda upande wa bibi harusi na nyingine itakwenda upande wa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Pendo ukamate keki moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia studio. Shikilia studio. Shikilia studio. Shikilia studio. Keki yetu ni moja, mtatusamee wageni wetu. Wazazi mtatusamee. Tutaipata kwenye chakula. Haleluya. Amina. Basi wakati huu naomba studio warudishe maharusi, alafu wakati huu nitakwambia kitu gani tunakwenda kufanya. Maharusi wetu tunaomba mketi hapo kidogo. Amen. Shikilia hapo. Shikilia hapo. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya maharusi wetu. Tunamwona kwamba Vitus ametoka kule Iringa Mvumi na Pendo ametoka kule Bukoba. Haleluya. Amina. Hebu shangilia tena vigelegele kwa sana sana. Maharusi wetu wamependeza sana. Sasa ngoja nikwambie kitu. Hapa tuna makabila yetu mawili ambayo tumeyaunganisha leo. Tupo Wagogo hapa na tupo watu wa Bukoba. Haleluya. Tunataka tukafanye kitu mahali hapa. Hebu studio, naomba uniwekee kitu hapo. Niwekee kitu kimoja hapo, kama ni Bukoba hebu kiweke hapo, hapo tunacheza. Tunacheza kwa muda mfupi tu. Alafu wakati huo mtakuwa mnamwandaa mtu wa wosia. Twende sasa. Haya, wazazi wa pande zote mbili. Twende tukajumuika kucheza.
Nyamae, nyamae, nyamae. Nyamae baba ne waya nyamae. Ingani ya konjalongwa mkali nyamae. Manuma kitamisa kanula nyimbo nyamae. Na wadodo imbile nyimbo swanuto nyamae. Anji hamba ilongwe ingani nyamae. Tomusaka kumanya anye na ule nyamae. Na ule nyamae. Ewaya nyamae. Ewalala nyamae. Maumini nyamae. Uika nyamae. Wewe nyamae. Yerafiki nyamae. Tamiza numbula tawani nyamae.
Haya. Naona Pendo amekutana na ndugu zake wamemtembelea leo. Amini kabisa. Haya. Twende. Sasa vitu si mbona Pendo anacheza peke yake jamani?
Mmenyamaza jamani, wapendwa, mmenyamaza.
Hebu nenda vitu si bwana. Pendo anacheza peke yake.
Mmenyamaza jamani, kwa nini mmenyamaza? Mmeshasikia neno lakini mmenyamaza.
Pendo mfundishe vitu si Kigoma bwana. Mwambie wanatingisaga mabega.
Kuokoka kwa nini mmenyamaza? Amri na kukucheka mmenyamaza. Hata wewe unasikia wimbo huu umenyamaza. Umefanya moyo wako mgumu umenyamaza. Umtafute Bwana wako jamani, umenyamaza.
Studio. Tupeleke Bukoba. Yes. Usiondoke, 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 tunakwenda Bukoba sasa. Tunakwenda Bukoba, usiondoke. Usiondoke, tunakwenda. Twende, twende, twende studio, twende. Tupo tayari, tumevaa manjonjo, tunasubiri na njuga miguuni. Twende tukaluke. Tupeleke Bukoba, tupeleke. Nataka kumuona vitu si hapa nafundisha Pendo Kihaya. Yes. Vitus. Pendo hawajui wanavyocheza.
Kasho mwana wakashanga yakureteire baliyo kile kiningamba nti yakuwe kirota limunyerota kabwine gagenda ataka nigwagagara ndeta manyeguru okuliliyara ataka kiruma gatoro omweta bino naye kuna manakome byabatagokire danisha bamba lindasho bya mwisho borore kaimu mtore. Haya ningamba nti tugabaka kubera yakuwa mukazi murungi no musiga muno orarenja naiwe mukazi tokunira mushaija kuruga wakagya milimo okaleta omugenda orwangomba ntuniwe wa mbere Rugaba akakuberera kuwaitunga kyonka orikoza kubya abaana b'abantu notweka endeke sino nagira banaku. Oli mwenyekiti yo mbaraza lyeyalizokema na bali mwali ekibanja ky'omuntu. Oli askari bakakweyera wateekawo omuntu ekesi. Noshoma buli kiro mukanisa ng'omusikiti ya sadaka notoa muno kyokoko kugayoga kuibango gya kuroga. Noguza kawunga kanzani okomire. Okampora yera otweka bashuma baganye babwancha wejoguze ebyange. Bakejamba mpiga kumpa kalimoina nkata abase mulekete kaonye abange barara bawe bagya kaina. Naye wakusigaga wokanjaraga abali omuntu akakuletera ekadi okajamshambe obantu oiti nkugyayo norukabara bichumbamba byerira n'abantu tibazoke.
Hey,
Oli mutungi sawa abanakora baono ojuma abenziro orabaono ochwa.
kamatia hapo studio. Studio, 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 studio. Studio, tuelewane, balance mziki na sauti yangu. Shikilia hapo. Shikilia hapo studio. Hebu tupe wimbo mmoja ambao tutaburudika Wagogo na Wahaya. Tupe wimbo mfupi tu. Tupe wimbo mwingine mfupi tu. Wimbo mzuri hata wa dini tuburudike, afu turudi kwenye viti vyetu. Twende studio. Studio tunawasubiri nyinyi. Tupe wimbo tuburudike.
Tulepeleke Bukoba.
Tupeleke bwana kwa washumile. Yes. Twende. Aha. Yes. Ndio. Naomba maharusi mnaweza kurudi na huo wimbo mdogo mdogo. Mkaenda kwenye nafasi zenu. Na wageni wako alikwa, mnaweza kuwa mnarudi kwa huo wimbo mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Ndio. Sasa mngekuwa mmeshikana mkono hapo ingependeza. Haya. Sasa vitu usimshike Pendo basi mkono. Haya. Aha. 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 Ndio. Namna hiyo. Yes. Yes. Studio kamata hapo. Basi wakati huu naomba upande wa bwana harusi yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya wosia kwa maharusi basi atakuwa anajiandaa. Yule ambaye ameandaliwa kwa wosia upande wa bwana harusi atakuwa anasogea hapa. Upande wa bwana harusi walioandaliwa kwa ajili ya wosia. Karibu. Studio, naomba uniletee mzazi wa bwana harusi. Twende. Ehe. Mashangazi, mnaweza mkamsindikiza. Njoo hapa baba. Ehe. Karibu baba, karibu. Karibu. Vigelegele basi mashangazi, maanko. Ehe. Wababa wadogo. Shikilia studio. Karibu baba kwa ajili ya usia.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Sijui mna wivu. Haleluya. Ninayo kila sababu ya kusema asante. Mwenyezi Mungu ni mkuu. Nimeuona mkono wake hakika. Halikuwa jambo rahisi kufika siku hii ya leo. Ni kwa neema tu ya Mungu. Kwa hiyo ninasimama kama mzazi wa Vitsi. Haleluya. Nataka niseme maneno machache kama naongea na mwanangu. Vitsi, umeshakuwa mtu mzima sasa. Umeshakuwa. Ndio maana ulivyotuambia ninahitaji kupata jiko, tulikusikiliza, tukakubali, tukauliza, Umeona wapi? Na ni nani? Na yuko wapi? Ukatwambia kwamba nimemwona binti mmoja kutoka kijiji cha Iringa Mvumi. Ukaniambia na jina anaitwa Pendo. Bwana Yesu asifiwe. Ukaniambia na jina anaitwa Pendo. Nikasema nashukuru sana kwa kunipa taarifa hii, kwa sababu sasa umekuwa inatakiwa tufate taratibu. Ukawa mvumilivu katika taratibu hizi ambazo tulianza pamoja. Tulienda Iringa Mvumi, tukajadiliana na wazazi wenzangu, hatimaye imefika mwisho siku ya leo. Kwa hiyo ninayotaka kukwambia, Pendo, hebu muone kama ndo mama mzazi. Haleluya. Yawezekana hujanisikia. Nasema hivi, mke wako Pendo muone kama ndo mzazi wako. Sijui unanielewa? Katika ndoa kuna changamoto mbalimbali. Katika changamoto hizo ninakusihi kijana wangu, mkamate sana huyu Yesu. Huyu Yesu atakushindia katika changamoto unazopitia. Moja kwa moja tayari tumeunganisha makabila mawili. Kwa hiyo watakuja wanandugu kutoka kwa Pendo. Atakuja mama mzazi wa Pendo, watakuja wadogo zake na ndugu zake kadha wa kadha. Naomba uwapokee kama wandugu zako. Wakihitaji msaada wowote, kama utakuwa nacho wasaidie, kama unavyowasaidia wazazi wako. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nimalizie kusema na hili. Mungu amekupa chombo chema.
Amen.
Kitunze chombo hicho. Wagogo tuna kabila, tuna lugha moja waga tunaisemaga, miruzi mingi ni puvyambwa, kwa maana yake kwamba sauti za watu wengi zisikuchanganye ukamwacha Pendo.
Amen.
Msikilize mke wako atakalolisema, uwe karibu naye. Ninakumbuka wakati mnaanza uchumba, vitu vingi sana mlivifanya, lakini awamu ya mwisho amekupa saa. Saa, yani uwe unaangalia muda. Umetembea, imefika wakati, angalia saa. Saa hii ni kwenda kukaa na mama yeyo. Tenga muda wa kukaa na mwenzako. Hakuna kitu kibaya mwenzako akisema jambo halafu ukalibeza kwenye ndoa. Na wengi wetu tumesema ndoa ni ndoano, lakini hatujatambua. Bwana Yesu asifiwe. Hatujatambua. Ingekuwa ndoa ni ndoano, Mungu asingelifanya hili. Ndoa sio ndoano, wapendwa. Tunakukabidhi jinsi ulivyoniambia ninahitaji mke, nimekupa mke mwema na ametoka kwa Bwana. Mtunze.
Makofi na vigelegele.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Jamani, vigelegele. Studio, kalishe. Studio, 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 mnaniangusha. Studio. Aha. Yes. Aha. Ehe. Ehe.
Bwana harusi wangu. Inapendeza, ongeza vigelegele na makofi. Bwana harusi alipochomoka akasema wewe ulikuwa wapi muda wote? Haleluya! Basi wakati huu upande wa bibi harusi yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya usia wakati anakuja, naomba nitoe tangazo hili. Tutakuwa tunajiandaa kwa ajili ya kutoa zawadi, na wale ambao wana zawadi zao basi watakuwa wanamuona Madam Martha hapa wanaandikisha zawadi zao. Naomba ukasimame pale ili uendelee kuandikisha. Basi studio, naomba uniletee upande wa bibi harusi mzazi ambaye ameandaliwa kwa ajili ya usia. Karibu. Niletee studio, karibu. Aha. Sijaona jamani, mashangazi, mama wadogo, msijisahau. Mnaweza mkasimama tu. Kumpa nguvu yule usia ambaye anaenda kusema. Tumepata usia mzuri sana upande wa bwana harusi. Shikilia studio. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe sana. Nawapenda katika Bwana. Nina furaha kupita kiasi kwa sababu siku hii ni siku ambayo haiwezi kujirudia kamwe. Ni siku iliyotokea mara moja na imekuwa hivi. Ni Mungu aliipanga bila mwanadamu kuelewa. Na hivi leo tuko hapa kwa ajili ya mpango wa Mungu. Basi nachukua nafasi hii kama ni baba mzazi wa Pendo. Mimi ni baba mkubwa wa Pendo. Mimi kama kwa majina naitwa Job Habel Fundi, ndio jina langu fupi kidogo. Haya, asante sana. Kwa hiyo moja kwa moja nakwenda kwenye mstari. Ni kwamba mwanangu Pendo, tazama umati huu wote uliojaa mbele yako upo kwa ajili yako wewe, na wewe mwenyewe hukuelewa kwamba inaweza ikatokea namna hii, lakini kwa ajili ya mpango wake Mwenyezi Mungu amepanga, na hatimaye leo hii unaona hawa watu wote wamekuzunguka kwa ajili ya mpango wake Mungu ambao ni mwema, sio mbaya na usiokosewa, ni mpango ambao ni kweli. Mwanangu Pendo, nina imani kabisa Mungu amekutangulia katika mawazo yako mpaka ukafikia muda wa kukua na kuona kwamba sasa inastahili, Mungu wangu, naomba nipate mwenzangu. Na Mungu akasikia kilio chako ama akasikia maombi yako, naye akakupatia. Ni huyo hapa karibu yako ambaye unamuona, na tunasema Bwana asifiwe. Asante sana. Nasema hivi mwanangu, uwe mtiifu. Ukiangalia katika kitabu cha Efeso utaweza kupata pale sura ya 5, anasema watoto watiini wazazi, lakini sio wazazi wote tu, na watu wote pia, na majirani, lakini hasa zaidi umtii mume wako.
Amen. Vigelegele.
Usipomtii mume wako, hiyo nyumba haiwezi kuwa nyumba. Nyumba inakuwa nyumba ikiwa na utii ndani ya nyumba. Nyumba inakuwa nyumba ikiwa na upendo ndani ya nyumba. Nyumba inaitwa nyumba ikiwa na amani ndani ya nyumba. Nyumba inaitwa nyumba ikiwa na ushauri wa kushauriana katika nyumba. Naamini kabisa mwanangu, utamtii mume wako, utamheshimu kama maandiko yalivyosema, Hata kama sikuwepo, nilichelewa kidogo kutokana na usafiri, lakini na imani kwamba yamesomwa katika vitabu. Naamini kabisa hilo halitakuwa kinyume na hivyo. Mwanangu, niangalie hapa nilipo. Mimi sijavunja nyumba hata siku moja. Umri wangu nilionao sasa hivi ni miaka 82.
Amen.
Lakini sijaweza kugombana na mwenzi wangu. Sasa itakuwa ajabu mwanangu Pendo, na jina lilivyo Pendo, ugeuke usiwe Pendo, uwe chuki. Itakuwa ajabu. Na sitegemei, hata baba naye anasikia, mimi sitegemei kuona mji wenye chuki. Mimi nategemea kuona mji wenye upendo, amani. Lakini la mwisho nasema kwamba mtangulize Mungu katika maisha yenu yote,
Amen.
maana Mungu ndilo shina la upendo wote. Mpendane, mshirikiane, mshauriane, basi na kupanga mipango yenu mkiwa pamoja, bila shida yoyote, bila bugudha, bila kupigana makofi.
Amen.
Kuna wanawake wengine wanapiga wanaume makofi.
Hapo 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 kazi.
Sasa sitegemei mwanangu Pendo, sitegemei siku moja uje uinue mkono wako unampiga kijana wangu mzuri namna ile.
Yes. Makofi na vigelegele.
Naamini kabisa siku zote utakuwa na uso ambao umefurahi kama jina lilivyo.
Amen. Yes.
Mpende sana mume wako katika maisha yako yote, wapende ndugu zako wote, kwa upande wa mume wako na kwa upande wako we mwenyewe. Tupende wote huku, na wengine ambao hawapo ni wengi, utawaelewa wengine kwa upande huo huko, lakini tunaomba wote uwapende, uwaheshimu, uwakaribishe, uwe mkarimu katika nyumba yako.
Ndio. Ndio.
Nyumba ambayo haipati wageni, ujue hiyo nyumba ina matatizo.
Amina. Vigelegele, vigelegele. Yes.
Kwa hiyo sitazamii kitu cha namna hiyo mwanangu kabisa katika maisha yako na katika maisha yenu. Sitazamii kitu hicho, wala baba, usije ukainua mkono wako unampiga kofi. Hebu muangalie mpendo wako.
Geukie basi.
Asante.
Amen. Ongeza vigelegele studio, tumketishe baba. Ali. Makofi jamani na vigelegele.
Basi nasema kwamba asante mwanangu, asante niliyoyaongea uyazingatie mwanangu, na mji wenu utakuwa na baraka. Mungu awabariki katika maisha yenu, katika biashara kama mtafanya, katika kazi kama mtafanya, na katika lolote lile mtakalofanya.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Studio mketishe baba. Makofi na vigelegele. Haleluya.
Ya mama.
Shikilia hapo. Shikilia hapo. Inapendeza sana. Tumepata wosia mzuri kutoka pande zote mbili. Baba ameongea vizuri sana kuhusu Pendo. Wifi yetu Pendo, tunakupenda kama jina lako lilivyo. Sasa ninalo neno moja tu, kaka Vitus. Biblia imekuhimiza kumpenda mke wako. Dada Pendo, Biblia imehimiza kumlinda mume wako. Kamlinde kwa maombi. Vitus, kampende Pendo kwa matendo, sio upendo tu wa mdomoni. Onyesha matendo. Unamwona Pendo anavong'aa. Akija hapa hema la ushuhuda tumuone Pendo anaendelea kung'aa. Studio, Nipe mziki kidogo wakati watu wa zawadi wananiletea taarifa hii. Basi naomba
Nimepata mchumba.
yes. Naomba vile vikundi ambavyo vimejiandaa viendelee kujiandaa, na ambao hawajaandikisha zawadi basi wataendelea kuleta majina.
Ya mama, hebu tuongee kitu. Nimepata mchumba.
Shikilia hapo studio kidogo. Shikilia hapo.
Ya mama,
Shikilia. Wazazi wa pande zote mbili, naomba mjiandae kwa ajili ya zawadi. Tutaanza na upande wa bwana harusi. Tutaanza na upande wa bwana harusi kwa ajili ya zawadi. Naomba mjiandae. Studio, wainue wazazi watuletee. Wazazi wa upande wa bwana harusi mkajiandae kwa ajili ya zawadi, wakati upande wa bibi harusi mnajiandaa kwa ajili ya zawadi.
ya mama, hebu tuongee. Nimepata mchumba.
Kama zawadi ziko kwenye magari huko nje, basi mkazitoe haraka sana.
Ya mama, hebu tuongee kitu.
Yes.
Nimepata mchumba. Ya mama, hebu tuongee kitu.
Kama hujaandikisha jina na una zawadi yako, basi unaweza ukawaona
Nimepata mchumba. Ya mama, hebu tuongee kitu.
hao waliovaa t-shirt ya blue hapo, kawapa jina.
Nimepata mchumba. Ya mama, hebu tuongee.
Studio, shikilia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa niaba ya familia ya bwana harusi Vitus, nafikiri tumalize kabisa na kamati ya maandalizi, si ndio? Ili tusipoteze muda. Na ndio maana tumekuja na wachungaji wengine. Kwa hiyo kamati ya maandalizi, msijisikie vibaya kwamba hatujawakilisha. Inaweza kama mnakuja tu kidogo kidogo huku nyuma, tumalize hili jambo. Amina. Sisi kwa niaba ya familia pamoja na kamati ya maandalizi tumetoa zawadi mbili kwa ajili ya maharusi wetu. Kwanza, tunaelewa mazingira magumu ambayo wanaenda kutumika au wanatumika kule Madilu, Ludewa, Njombe. Kwa hiyo moja ya zawadi ambayo, na kwa sababu pia wanaanza maisha, tulipanga zawadi mbili. Zawadi ya kwanza kabisa tulisema tutawapa kitanda cha kisasa. Lakini zawadi ya pili, kwa sababu ya mazingira magumu ambayo kule wapo, mimi nimeshafika kule Madilu, kwa hiyo ninajua mazingira, tukasema kama wazazi tutawapa zawadi ya usafiri wa pikipiki.
Ongeza makofi na vigelegele.
Kule Madilu kuna milima na mabonde mingi sana, waliofika kule wanapajua. Na kama watumishi wa Mungu ambao sisi dhamira yetu pia sisi tumedhamiria kupanda makanisa, tukasema tuwawezeshe usafiri ili waweze kupanda makanisa vya kutosha. Kwa hizo ndio zawadi mbili ambazo tunaomba kuziwasilisha mbele yenu.
Amen. Ongeza makofi na vigelegele. Haya, wazazi wetu wanarudi kwenda kuchukua nafasi zao. Mungu awabariki sana. Yes. Shikilia hapo. Shikilia hiyo hiyo. Naomba uniletee wazazi wa bibi harusi. Wazazi wa bibi harusi karibuni kwa ajili, tunajua mmetoa zawadi zenu kule, lakini neno tu. Neno tu. Tunajua mmemsendi off kule. Naweza mkatupa neno tu. Karibuni. Studio. Aha, baba na zawadi. Anasema haijatosha ile, naongeza nyingine. Ehe. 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 Naomba maharusi mtakuwa mnasimama. Ehe. Karibuni. Karibuni wazazi wa bibi harusi kwa ajili ya zawadi. Haya. Naomba msaidie kupokea hiyo zawadi hapo. Mtaacha hiyo zawadi hapo.
Nafasi kupiga picha na wazazi. Sijui kama mlikumbuka kufanya hivyo. Tumalize kabisa.